Tumekuja hapa na viongozi wenzangu, wabunge wa eneo hili la Bungoma County, tukiongozwa pia na minority leader ambaye ni Senaka, na sisi timu yote MCAs wa Azimio wote Bungoma County wako hapa, na tumekuja kuomboleza mbunge wa kwanza wa Bumula, Mheshimiwa Lawrence Sifuna. Kifo chake kimetusikitisha sana, na itakumbukwa kwamba Lawrence Sifuna alikuwa mwanaazimio. Yeye alikuwa anawania useneta katika kaunti ya Bungoma kwa chama cha ODM ikiwa ndani ya Azimio. Sasa tumekuja hapa kama wanaazimio kuleta rambirambi zetu kwa jamaa na familia. Pili, sisi tumekuja hapa tunataka kuchukua fursa hii kuomba Rais William Ruto, rais wa Kenya, kwa ile contribution ya ndugu yetu Lawrence Sifuna, tunamuomba matanga haya yakuwe state funeral, serikali iweze kuingilia ili iwe kumbukumbu kwa yale yote ambayo all the sacrifices ambazo Mheshimiwa Lawrence alifanya. Mheshimiwa Rais, mahali huko tunakuomba kwa unyenyekevu utupatie hii ikuwe state funeral, na sisi tutakushukuru kwa heshima ya watu wote wa mkoa wa Magharibi ambao walifanya kazi kwa karibu sana na Lawrence Sifuna. Lawrence Sifuna ako katika historia ya Kenya. Mnakumbuka wale Seven Bearded Sisters, wale ambao walihakikisha kwamba serikali ya Moi haiendelei kuwanyanyasa watu. Na sisi kama wanaazimio tunataka tu kuwa promise wa Kenya kwamba we will live in the spirit of Lawrence Sifuna by ensuring that we speak for the downtrodden and we speak for the voiceless and we speak for the poor even as we face this hard situation, economic situation in this country. Ni hayo tu, hatuna mengi, tutaendelea. Lawrence Sifuna alikuwa mwanasiasa. Sasa wanasiasa lazima wasindikize mwanasiasa mwenzao. Ile tutaomba tu ni utulivu because Lawrence was a peacemaker. Sisi tunataka matanga haya yaende kwa njia taratibu. Wewe kama una nia ya kuharibu matanga haya, hatutakupatia hiyo ruhusa. Lawrence was a peacemaker, so we expect nothing but peace. Lakini sisi tunawaalika wote wale wa mirengo yote, mirengo ya Kenya kwisha, sorry, Kenya Kwanza na mirengo ya Azimio wote, hata wale ambao wako mirengoless, tunawaalika hii matanga tukue nayo, na hatutaki fujo, tunataka matanga ikuwe peaceful. Na hata Rais William Ruto akifikiria changamoto, kwa sababu wakati moja Sifuna alikuwa mwanachama wa URP, utakumbuka. Akikutaka kukuja basi ako huru kukuja kwa matanga haya. Sasa sisi tunaomba tu watu wote tukuwe na amani. Tusindikize ndugu yetu kwa njia ambayo haina maneno, because Lawrence was a peacemaker. Hiyo ni lazima. Mimi mnanijua mimi ni msema ukweli. Kwa wakati wote sisi tukiwa hapa kama viongozi wa Azimio tuko na wananchi, na hatutasita kuchukua ule msimamo Lawrence Sifuna alichukua, kuendeleza ile spirit yake ya kutetea wananchi wanyonge, kutetea maskini na kuendelea kuambia serikali ukweli. Sisi kama wanaazimio tutaendeleza msimamo huo. Msimamo kwa polisi.
Apiga challenge.
Ya Monday. Achana na ongezea. The problem with Manchester United.
Jimmy, Jimmy, nende binanu byakho. Ati? Simu yangu.
Really?
Ile kitu yenye inakuja kwa kidole na inafura, inafanya kidole inakuwa hivi. Sasa wewe unaenda usizoee vitu za umefanyiwa operation mingi sana.
Huyu Jesse alikuwa nayo alienda operation. Kiasi.
Tunaseti hapo.
Tuseti huku.
Babandi bekhupa mumechi kora bacha waena ta. President kecha mu Bungoma County khuna karibu 20 times. Lakini khwamanga khwapa. Kechila khusa lulala, mala bakecha bano bong'ene. Khubira khu Mheshimiwa Chacha. Asi alumile. Ne busa bakendanga nende president baba tsimbi mpaka sayi, lelo sibaloma rureyo. Eyo ingo mutekele byewe, mala oteteye wananchi ba Bungoma, bakane khwesi limenya lichenjakho. Karibu mheshimiwa.
Efamily ya mukhwasi nende basiange, ese ndoma ndi pole. Pole abeyo mukhwasi ya marehemu. Sianga most of the time. Esiku ndala necha ano wambecha ari, onywa likona lilio lazima amwiyime. Bulayi. Wakati ya finance.